Ukisikia neno Ballon d'Or fahamu kwamba ni jina la Kifaransa, kwa Kiingereza linajulikana kama Golden Ball na kwa Kiswahili ni mpira wa dhahabu. Tuzo hii ya mpira wa dhahabu ilianzishwa na jarida la habari la Kifaransa mnamo mwaka 1956 na kutambulika kama tuzo pekee zenye heshima zaidi ulimwenguni. Ingawa kati ya mwaka 2010 hadi 2015 Ballon d'Or waliingia makubaliano na shirikisho la soka ulimwenguni FIFA na baadaye kuzibadilisha jina kuwa FIFA Ballon d'Or. Muungano huo pia baadaye ulivunjika mwaka 2016 na kurudishwa jina lake la hapo awali. Tokea kuanzishwa kwa tuzo hizo mwaka 1956, katika mchakato wa kumpata mchezaji bora wa dunia, waliokuwa wanaruhusiwa kupiga kura walikuwa ni waandishi wa habari za michezo pekee. Mpaka ilipofika mwaka 2007 ndipo walipoanza kuruhusu makocha na manahodha wa timu za taifa kupiga kura, na awali ilikuwa ni tuzo kwa ajili ya wachezaji wa Ulaya pekee, lakini ilipofika mwaka 2007 ikawa ni tuzo kwa ajili ya wachezaji wote duniani. Hivyo wachezaji wote wa soka ulimwenguni hujisikia furaha kupata tuzo hiyo ama kutajwa tu katika orodha ya kuwania tuzo hiyo ambayo inatazamwa kama tuzo bora zaidi. Tuzo ya Ballon d'Or ni moja ya tuzo za heshima kubwa zaidi katika ulimwengu wa soka, ikitolewa kila mwaka kwa mchezaji bora zaidi duniani. Tuzo hii imeanza kutolewa tangu mwaka 1956 na imekuwa ikitolewa kila mwaka tangu hapo, isipokuwa katika msimu wa mwaka 1958-59 na mwaka 2020-21. Mchezaji wa klabu ya Inter Miami na timu ya taifa Argentina Lionel Messi kwa sasa anashikilia rekodi ya kuwa mshindi wa tuzo hiyo mara nyingi zaidi, akiwa ameshinda mara 8 na kwa mara ya mwisho akichukua mwaka 2023. Anayefuatia ni Mreno Cristiano Ronaldo akiwa ni mshindi mara 5, huku na yeye akiwa anashikilia rekodi ya kutajwa kuwania tuzo hiyo mara nyingi zaidi akitajwa mara 18. Kama ambavyo wengi hutamani heshima ya tuzo ya Ballon d'Or, kwa upande wa bara la Afrika mnamo mwaka 1995 George Osman Weah alitwaa tuzo hiyo ya Ballon d'Or na kuandika historia hiyo muhimu katika maisha yake ya soka, na mpaka hivi sasa hakuna mchezaji mwingine kutoka Afrika aliyewahi kutoa tuzo hiyo muhimu. Na baada ya tuzo hiyo, Weah aligeukia siasa akianza kushika nafasi ya useneta katika kaunti ya Montserrado nchini Liberia na baadaye kuchaguliwa kuwa rais kuanzia mwaka 2018 hadi 2024. Na kwa mara ya kwanza mwaka 1956 tuzo ya Ballon d'Or ilibebwa na Mwingereza Stanley Mateo aliyetoa tuzo hiyo akiwa anachezea klabu ya Blackpool United ya nchini Uingereza. Kwa upande wa walinda milango, kuchukua tuzo hiyo ya Ballon d'Or imekuwa ni kitendawili kwao toka historia iandikwe, bado haijavunjwa. Mnamo mwaka 1963 Mrusi Lev Yashin alitoa tuzo hiyo wakati akiitumikia klabu ya FC Dynamo Moscow. Mbali na tuzo ya mchezaji bora wa dunia, tuzo za Ballon d'Or pia hutolewa katika vipengele vingine muhimu ikiwemo mchezaji bora chipukizi wa mwaka, golikipa bora wa mwaka, huku Ballon d'Or kwa mwaka 2024 iliongeza tuzo zingine mbili ambazo hazikuwahi kutolewa hapo kabla, tuzo ya kocha bora wa mwaka kwa wanaume na tuzo ya kocha bora wa mwaka kwa wanawake, ambapo kocha bora wa mwaka kwa wanaume alitoa Muitaliano Carlo Ancelotti anayeinoa klabu ya Real Madrid ya nchini Hispania, huku kocha bora wa mwaka kwa upande wa wanawake akishinda kocha wa timu ya taifa ya Marekani Mwingereza Emma Hayes. Na tuzo hizi za Ballon d'Or hutolewa kwa mchezo wa soka pekee kwa upande wa wanawake na upande wa wanaume. Kwa wanawake, mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or kwa mwaka huu 2024 ni Aitana Bonmati, mchezaji wa klabu ya FC Barcelona na timu ya taifa ya Hispania, ambapo pia alitoa tuzo hiyo mwaka jana. Mshindi wa tuzo ya Ballon d'Or kwa upande wa wanaume ni Rodrigo Hernandez maarufu Rodri mwenye umri wa miaka 28 wa klabu ya Manchester City na timu ya taifa ya Hispania, akiwapiga chini Vinicius Junior na Jude Bellingham. Huku wadau na wachambuzi wengi wa soka wakikosoa hatua ya Rodri kutwaa tuzo hiyo, huku wengi wakimtaja Vinicius Junior kwamba alistahili tuzo hiyo. Je, katika hili yapi maoni yako? Jina langu ni Leonard Muhindi.